Vivutio tunavyo vingi hapa Kyela, kuna maji ya moto. Si kama leo mayai yaliiva. Nadhani mmekula huko huko. Mmeivisha mayai na mmekula huko huko. Sasa hiyo ni sehemu pia ya utalii kwenye maji ya moto ambayo yanaivisha mayai na kadhalika. Lakini pia tunayo maeneo mengine kama vile fukwe nzuri za Matema kama mnavyoona, fukwe nzuri kabisa. Kufika huku ni hali halisi ya eneo ambalo unaweza ukaenjoy na familia yako. Ndio maana na mimi nimefika leo na nyie maafisa tarafa mmenipiga surprise. Leo ndo nilifunga ndoa na bi mdogo pale, ninamuona mke wangu tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2010 na ngapi? 13, 10 na mwaka 2020, kabla ya uchaguzi nikasema ngoja nijichukulie kabisa chuma changu niweke pembeni. Lakini jambo lingine, tuendelee kutangaza na vivutio vingine. Unajua tuna vivutio hapo, tuna mti mkubwa Afrika Mashariki na Kati. Uko hapo Kisiba. Ule mti hata mkizunguka watu 15 ammalizi. Maana ni mti wa kihistoria. Tunataka tuutangaze, na kuutangaza kwake ni kupitia hii sahihi ambayo mmeifanya maafisa tarafa wa mkoa wa Mbeya kuja kutembelea maeneo ambayo yana vivutio. Lakini pia sisi pia tuna ziwa lile pale, ziwa Kisiba, nalo ni zuri kweli kweli, ziwa zuri ambalo linavutia na lina historia kubwa. Lakini pia tuna maporomoko ya Kaporogwe, maporomoko haya yote haya ya Mbaka na maeneo mengine. Kwa maana yake ni kwamba tuna vivutio vingi kweli kweli. Kwa hiyo tunatakiwa tupange hivi hivi kwamba tunafika kwenye, tunaanza kivutio kimoja, tunatembelea, tunapita. Lakini kuna daraja la Mungu. Najua kuna eneo moja pale Rungwe wanaita daraja la Mungu. Chini kuna maji yanapita, juu kuna mwamba. Lakini sio hivyo tu kwamba kama mnavyofahamu tuna hifadhi ya taifa ya Kitulo ambayo iko pia ndani ya mkoa wa Mbeya. Lakini hifadhi ya taifa Ruaha ambayo serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu Daktari, yeye ameamua sasa kujenga uwanja wa ndege pale Ruaha National Park. Uwanja mzuri kabisa. Uwanja ambao unakwenda kwa uwanja ambao ndege zote zinatua tu pale, kasoro yale makubwa makubwa yale. Lakini ndege hizi ambazo Bombardier, vindege hivi vya Caravan, vichatachata fulani hivi vitakuwa vinatua pale Ukwaheri pale Madundas, ambako kuna uwanja wa ndege, tunaanza ujenzi na mkandarasi ameshapatikana na mkataba umeshasainiwa. Kwa maana yake ni nini? Tunajenga uwanja wa ndege na geti. Safari hii tunajenga na geti pale. Maana yake ni kwamba sasa badala ya kuzunguka Iringa kuja kutalii Ruaha National Park, sasa tutaingilia upande wa Mbeya. La mwisho kabisa, hii mmemuunga mkono maafisa tarafa, mmemuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa vitendo kwa kusapoti swala la utalii kwenye maeneo yetu. Sasa tunachotakiwa kukifanya sasa hivi, maafisa utalii wa halmashauri wanatakiwa watengeneze kila sehemu kwenye kivutio, waweke na sehemu ambayo watu kwenda kuwa na kiingilio. Yaani unaenda kutalii unachangia angalau shilingi 1000 ili halmashauri iweze kupata mapato. Lakini kwa fukwe hizi fukwe huku ni bure. Wenye mahoteli ndio watakuwa na charge wanavyojua wao, kwa sababu hii ni eneo ambalo la wazi. Lakini ndio maana ukiingia kwa mtu huyu, mtu analipa kodi. Kwa hiyo unaingia kwake, yeye analipa kodi.